Kuna hatua za kuweza kuchukua mara baada ya kuweza kufanya maombi hayo ili kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho umeweza kukipata katika maombi yale basi kinaweza kudhihirika katika maisha yako na unakiona na unakifurahia. Na tukasema kwamba lazima uweze kujua, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kanuni, unaendeshwa kwa kanuni, na hizi kanuni ziko wazi, zipo kwa kila moja moja. Ni kiasi tu cha kuweza kusimama na kuweza kuzijua, kuweza kuzichimba, kumsihi Roho Mtakatifu aweze kukufunulia, aweze kukuonyesha na uweze kuzijua, na usio kuzijua tu, bali uanze kuzitii na kuweza kuziishi, uanze kuziishi katika maisha yako. Na tukasema kwamba siku zote unapokuwa ukifanya maombi ya vita, pale ambapo unapokuwa umeshamaliza, fahamu ya kwamba tunategemea uweze kuwa na matokeo, uweze kuwa na shuhuda, kwa sababu hakuna maombi yanayokataliwa. Maombi yote yanajibiwa na Mungu huwa hatunzi maombi, anajibu yote. Kwa hiyo tunategemea tuweze kuona shuhuda. Sasa tumekuwa ni Wakristo ambao tunafanya maombi ya vita kwa nguvu sana. Kila unapoenda unakutana na watu wanasema fire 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 fire, anapiga tatu kavu, anapiga 21, anapiga 70, anapiga 50, anapiga, unakuta ni kwa mwaka mzima ametembea ni fire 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 fire, lakini unashangaa ni kwamba huyu mtu hakuna matokeo, au unakuta anapata matokeo lakini hayaishi, yanakaa kwa muda mfupi, yanakaa kwa dakika mbili, siku mbili tatu, yameshapotea, huyu mtu amesharudi nyuma kabisa. Je, Mungu hatendi? Mungu hafanyi? Au Mungu anatania au kapunguza nguvu zake? Hapana. Jibu tu ni kwamba kuna kanuni ambazo kama Wakristo yatupasa kuweza kuzijua, lakini sisi tumekuwa ni wavivu, hatuzijui, au tunazijua lakini hatuzitendi. Kwa hiyo lengo la series hili na kuja kutukumbusha. Roho Mtakatifu amekusudia kuja kutukumbusha, kuja kutuelekeza, na imekuja katika wakati mwafaka kabisa. Tumetoka katika maombi ya mfungo wa siku 21, kuna vitu vingi vimeweza kufanyika. Kwa hiyo anaachilia neema hii ili tuweze kufahamu, tuweze kujua na tuweze kutembea katika ile njia ambayo yeye mwenyewe ameweza kukusudia. Kwa hiyo jana tukajifunza tukasema kwamba pale ambapo unapomaliza maombi ya vita, kuwa mwepesi kuweza kutiisha mawazo, kuweza kuteka nyara mawazo, kuweza kuteka nyara mawazo ambayo ibilisi anayaleta. Na tukasema kwamba siku zote unapomaliza maombi ya vita ni kwamba ibilisi ana kawaida ya kunyanyua mawazo, analeta mawazo ya kukupinga. Lengo ni kwamba ibilisi anajua wazi kabisa kwamba hakuna vita atakayofanya na mtakatifu wa Mungu atakayetumia jina la Yesu Kristo akashinda. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba ananyanyua mawazo ambayo yatakayoweza kukufanya usifurahie ushindi, usifurahie ule ushindi ambao umeweza kupokea kupitia ile vita ambayo umeweza kushinda kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ananyanyua vita, anakunyanyulia mawazo, anakuonyesha kwamba pengine hakuna kilichotendeka, ili uweze kuchukia maombi, ili uweze kuona kama vile maombi hayana maana, au pengine Mungu asikii maombi, au pengine Mungu kama vile amekuacha, uweze kuona kama vile kuomba ni kupoteza muda, kuomba ni patapotea, kuomba ni kama vile kucheza, ni kama vile ni mchezo wa bahati nasibu. Ndicho ambacho anachojaribu kuweza kukunyanyulia mawazo. Na tukaona kwenye maeneo tofauti tofauti ya kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba yatupasa kuweza kuangusha hayo mawazo. Wakorintho wa pili 10:3 inasema kwamba yatupasa kuweza kuangusha hayo mawazo ambayo kimsingi yameweza kunyanyuliwa rasmi kwa makusudi kabisa yaweze kututoa katika kile ambacho tumeweza kukipokea. Tukaangalia wazi tukasema kwamba hakuna maombi ambayo Mungu asikii. Mungu sio mnyimi. Mungu anajibu maombi. Mungu hajawahi kukataa maombi. Mungu hadharau maombi yako. Umeomba kwa sauti, umeomba kimya kimya, umeomba kwa nguvu, umeomba, yaani Mungu hajawahi kukataa maombi. Siku zote anayajibu hayo maombi ambayo kimsingi umeweza kuyaomba. Aidha, wakati wa kuomba ulisikia ishara, ulitetemeka, ulianguka, ulipiga miayo, au ulisimama hivi hivi, au ulitapika. As long as ulifanya tu maombi pasipo kuona ishara yoyote, fahamu ya kwamba hayo maombi Mungu ameyapokea na ameshayajibu. Kwa hiyo ni Mungu ambaye hajawahi kukataa maombi. Kwa hiyo pale ambapo unapokuwa ukifanya maombi, tembea na hilo wazo kwamba unapokuwa umeshamaliza, uanze kutengeneza nafasi ya kuweza kuteka nyara kila mawazo potofu, mawazo ambayo yanayokwenda kinyume na maombi yako, yanayokinzana na maombi yako, yanayokinzana na maombi yako. Ni kweli umetoka kufanya maombi kwa habari ya uponyaji, pale pale ibilisi umeshamaliza pale kuomba, umeomba mwenyewe au umeomba na mtumishi wa Mungu amekuwekea mkono, hata masaa mawili masaa matatu ameweza kukufanyia maombi, amekufanyia deliverance. Hapo anatoka mahali pale, ibilisi pale pale anakunyanyulia mawazo, anakunyanyulia mawazo ambayo ni kinyume na maombi yako.
Let's say imetoka kuomba kwa habari ya pressure, alafu unatoka tu mahali pale, Ibilisi anakunyanyulia kwamba wewe unafikiri kwamba hii pressure ndio imetoka hivyo. Wewe unafikiri daktari alikuambia jamaa ya mwisho kwamba hii pressure ukicheza nayo unakufa, hii pressure ukicheza nayo unakufa. Tayari yale mawazo ameanza kukunyanyulia, anakuletea pale kwamba uweze kuona kwamba yani ulichokifanya sicho, ulichokifanya sicho, ulichokifanya sicho. Anakuletea mawazo kukuonyesha kwamba pengine hiyo stroke ni kubwa, pengine ndio ugonjwa wenu ndio ulimtoa mpaka mtu fulani, ndio ulimtoa mpaka mtu fulani. Anakuletea matatizo kwamba pengine kwamba ulipoweza kufanya maombi kwa habari ya ndoa yako, kwamba anakuletea mawazo kwamba ona fili huyu mme huyu mke atabadilishwa kwa sababu ya haya maombi. Yani anakutoa katika ile eneo na anakuletea mpaka mifano, mbona fulani kaomba lakini ndoa yake imepigwa, mbona fulani kaomba lakini ndoa yake, anakuletea mifano ya hivyo hivyo. Lengo ni kwamba anakunyanyulia mawazo yatakayoweza kukutoa katika ile imani, atakaweza kutoa katika ile imani. Na tukaangalia kwamba tukasema kwamba Mungu mwenyewe anazungumza kwa habari ya mawazo anayo, anasema kwamba mimi ni Mungu ambaye ninakuwazia mema. Kwa hiyo kama mimi ni Mungu nakuwazia mema kupitia Yeremia 29:11, na wewe pia akufanya kuwaza aliyo mema. Wafilipi 4:8 inazungumza hivyo hivyo, anasema kwamba ya kupasa kuwaza aliyo mema, yale ya staha, yale mazuri, yale yenye ushindi, ya kupasa kuweza kutembea na mawazo ya ushindi tu. Usitembee na kushindwa. Usitembee na mawazo ya hasara. Useme tu kwamba nikianzisha mradi, je vipi? Je vipi nikipata hasara? Je vipi kisipoota? Je vipi hii mifugo ikifa? Je vipi nikifeli? Hayo ni mawazo ambayo Ibilisi anakunyanyulia ili tu aweze kukutoa, aweze kukuondoa katika kupokea yale ambayo umeweza kuyaachilia, yale ambayo Mungu ameshaweza kuyaachilia pale ambapo ulipoweza kufanya maombi ya vita. Kwa hiyo ni eneo ambalo ya kupasa kuwekeza sana, ya kupasa kuwekeza sana ili uweze kuhakikisha kabisa kwamba unapokuwa umeshafanya maombi ya vita, ni eneo ambalo utakaweza kudili nalo kwa kiasi kikubwa sana pasipo kuweza kuangusha hayo mawazo. Inawezekana ukawa unafanya maombi ya vita kila mwaka, miaka yote, unapambana kweli kweli, unatoka jasho, unaomba kweli kweli, lakini kimsingi ukawa ni mtu ambaye haupati matokeo. Sio kwamba Mungu hatendi, bali ni kwa sababu gani? Umekosa kanuni kamoja, umekosa kutimiza kanuni moja tu ambayo iko mahali pale kwamba kuangusha mawazo Ibilisi anayokunyanyulia. Nishasema kwamba wewe ukishaomba amini tu kama imeshatokea. Ibilisi anakuletea mawazo kwamba anakuonyesha pengine kwamba umeomba kwa habari ya uponyaji. Hata kama ukishamaliza kuomba tu ukaona kwamba kidole bado kinavuja damu, wewe amini kwamba Mungu ameshaniponya. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kuna majibu ambayo yanatokea pale pale na kuna majibu ambayo yanayochukua muda kuja kudhihirika. Ni Yesu huyu huyu ambaye mtu aligusa pindo la vazi lake akapokea uponyaji pale pale, damu ikakatika pale pale. Lakini ni Yesu huyu huyu ambaye alikwenda kwenye mti akausemesha, akaulaani ule mti ukakauka kesho yake asubuhi. Kwa kuna vitu ambavyo vinasubiri muda na vitu ambavyo vinatokea pale pale. Wewe amini ya kwamba kimeshatokea. Swala la muda itatokea lini, huo muda mwachie Mungu mwenyewe, ndiye ambaye atakayeweza kuamua litokee katika habari gani. Lakini wewe amini kwamba tayari umeshapata, umeshajibiwa. Na ndivyo ambavyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Tukaangalia Yohana 14:13 anasema kwamba lolote mtakaloomba kwa jina langu, mtakaloomba kwa jina langu, mtakaloomba kwa jina langu, wewe amini ya kwamba mimi Mungu nimeshalifanya ili nitukuzwe. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu atukuzwe kupitia majibu yako wewe, kupitia wewe ambapo umeomba upate kazi. Mungu anafanya sio tu kwamba wewe upate kazi, hapana, anafanya ili atukuzwe. Kwa hiyo chochote ambacho kimebeba majibu yako, kimebeba ajenda ya kumtukuza Mungu. Chochote ambapo kimebeba majibu yako, yani wewe kupata kazi, wewe kuolewa, wewe kufunguliwa, wewe kushinda kutoka kwenye hizo vifungo na vya laana, wewe kupata hiki na kile, wewe kufanikiwa, wewe kupiga hatua, kimebeba ajenda ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hata acha kukifanya. Ni mapenzi yake atukuzwe, aabudiwe, asifiwe kupitia hicho ambacho umeweza kukiomba. Kwa hiyo kuwa na uhakika kwamba atakifanya. Ndio maana akasema kwamba lolote mtakalomba, lolote mtakalomba, sio mawili sio matatu, lolote mtakalomba, kuwa na uhakika mimi Mungu nitalifanya ili Baba aliyeko ndani yangu aweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapo tukaweza kutembea katika hiyo pointi, na leo nataka tuendelee mbele kwenye hatua nyingine ili tuweze kupiga hatua. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya mara baada ya maombi ya vita. Jambo la pili.
Umepambana vita vyote ile, umepambana na mizimu ya huko kwenu, waganga hao unawajua, mapepo hayo ulikuwa unawajua, majini maaba sio na nani ulikuwa unawajua, majirani zako, ndugu zako, umepambana nao katika ulimwengu wa roho, umepambana kweli kweli, na Mungu akubariki sana, sababu tulikuona ulikuwa unatoka mpaka jasho, unapigana kweli kweli. Ni kitu kizuri. Jambo la pili ambalo unataka kulifanya mara baada ya kumaliza ile maombi, tembea katika imani ya ushindi. Tembea katika imani ya ushindi. Tembea katika imani ya ushindi. Ya kupasa kutembea katika imani ya kushinda. Tembea katika imani ya kushinda. Jambo unalotakiwa kulifanya, jambo unalotakiwa kuweza kutembea nalo, kunaotakiwa kuweza kutembea nalo katika maisha yako mara baada ya kufanya maombi ya vita, hakikisha unatembea katika imani ya kushinda. Ile imani ambayo inategemea, yani imejikita katika kutegemea kuona ushindi ukidhihirika. Yani akili yako, mawazo yako, fikra zako, roho yako, matamanio yako yaweze kujikita katika namna ambayo unatarajia kuona ule ushindi ukidhihirika katika maisha yako na wewe ukaufurahia. Utembee katika hiyo imani ya kwamba tayari nimeshashinda. Utembee katika hiyo imani ya kwamba tayari imeshakuwa. Utembee katika hiyo imani ya kwamba tayari hiyo vita, bila kujali ulikuwa unapigana na adui yupi, unapambana na adui gani, iwe ni mizimu, yawe ni waganga, wawe ni wachawi, wawe ni kikosi cha legioni. Amini ya kwamba unapokuwa umeshafanya maombi ukaomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, fahamu ya kwamba ukishamaliza ukasema kwamba amina, fikra zako zote, mawazo yako yote, mwili wako wote na vitu vyako vingine vyote vianze kutembea katika hiyo imani ya kwamba tayari umeshapokea ushindi. Umeshapokea ushindi. Ndicho ambacho unachotakiwa kukifanya kama Mkristo ili kuweza kudhihirisha ule ushindi ambao umeweza kupokea katika ulimwengu wa roho. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila vita ambayo Mkristo anaingia kupambana nayo katika ulimwengu wa roho, unapambana na mizimu, unapambana na waganga, unapambana na wachawi, unapambana na majini, unapambana na mapepo mabaya, unapambana na vikosi, roho za wenyeji, sio na nani, unapambana na yeyote yule katika ulimwengu wa roho. Fahamu ya kwamba tayari hiyo vita umeshashinda hata kabla haujaanza kupambana. Nilishe kusema hili jambo katika ulimwengu wa roho, katika Agano Jipya, hatuendi kwenye vita yoyote ile ya kiroho kumtafuta mshindi nani. Yaani tunakwenda katika ulimwengu wa roho kudhihirisha ule ushindi, kwa sababu hata kabla vita vijaanza mshindi anajulikana ni nani. Yaani popote ambapo kuna vita kati ya nuru na giza, kati ya mizimu na mwana wa Mungu, kati ya pepo na mwana wa Mungu, kati ya majini na mwana wa Mungu, sio malkia wa bahari, sio malkia wa mbinguni na mwana wa Mungu, yoyote yule katika ulimwengu wa roho, vita hiyo huwa mshindi anajulikana hata kabla haijaanzwa kupigana. Yaani mshindi anajulikana hata kabla haijaanzwa kupigana. Kwa hiyo ya kupasa kuwa na mentality hiyo, ya kupasa kuwa na hiyo akili, ya kupasa kuwa na yaani, usimtukuze ibilisi, usimsifu ibilisi katika hiyo vita. Kuna Wakristo ambao unakuta mwingine anasema kama mtumishi, mimi na vita, yani mimi na vita, yani usinione hivi, yani kaa vizuri kabisa, mimi nina vita kali. Hapana, kabla ya hiyo vita kuwepo, kabla hiyo vita kuanza kupigana, mshindi anajulikana ni nani. Hakuna vita ambayo Kristo hakuimaliza. Hakuna vita ambayo Kristo hakuimaliza. Kitabu cha Zaburi inasema kwamba ni Mungu akomeshaye vita, ni Mungu amalizaye vita. Hakuna vita ambayo Kristo hakuimaliza. Kila vita viliisha pale msalabani. Na ndio maana sasa tuko hapa katika dunia hii ya leo, hatupo kutafuta mshindi mpya, hatupo Kutafuta mshindi mpya. Hatupo kupigana kutafuta ushindi. Ushindi ulishapatikana na mshindi anajulikana. Bwana Yesu asifiwe mno. Yaani ni ushindi tayari upo. Kazi yetu sisi ni kuja kudhihirisha, yaani tunamkumbusha Ibilisi ni kesi akijifanya amesahau. Yaani kwamba kilichofanyika katika ule msalaba in case amekisahau, kazi yetu sisi ni kumkumbusha. Na ndio maana huyu baba akasema kwamba alipomaliza pale vita akasema kwamba mimi siondoki na silaha yoyote hapa duniani, na waachia vyote. Kwa sababu gani? Mbinguni hakuna vita tena. Yule mstaki ametupwa kutoka mbinguni, ametupwa hapa duniani. Kwa hiyo mbinguni hakuna vita, mbinguni ni shwari. Kwa hiyo mimi siendi na silaha yoyote ile. Huyu baba akaziacha silaha zote. Kwa sababu gani? Akijua kwamba vita iko mahali hapa. Kwa akasema kwamba na nyinyi mlioko mahali hapa, endelezeni, mkumbusheni huyu ibilisi in case amesahau kwamba hakuna vita ambayo atakayoweza kushinda katika dunia hii. Kwa hiyo ni kimsingi ni kwamba kila vita unayopambana nayo katika ulimwengu wa roho, acha kumtukuza ibilisi. Hatupo kutafuta ushindi mpya, hatupo kumtafuta mshindi mpya. Tulichokifanya mahali hapa ni kumkumbusha, kudhihirisha ule ushindi wa Kristo Yesu aliotupatia pale msalabani kupitia jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ya kupasa kuweza kujua, hicho kitu kiingie kichwani kabisa. Usimtukuze ibilisi. Hakuna vita ambayo Yesu hakuimaliza. Hakuna vita ambayo Yesu hakuimaliza. Vita vyote Yesu alivimaliza. Kwa hiyo ya kupasa kuiza kuingia katika ulimwengu wa roho, kupambana na yeyote yule, ya yeyote yule. Ibilisi kazi yake, huu ni ukweli ambao Ibilisi anaujua, lakini Wakristo wengi hawaujui. Yaani ni ukweli ambao Ibilisi anaujua fika kabisa, fika anaujua vizuri mno, lakini Wakristo wengi hawaujui, hawaufahamu. Yaani ni sawa kama vile, labda nitoe mfano, yaani ni sawa kama vile labda ni timu fulani. Sasa anyway, inawezekana usiwe mfano mzuri kwa sababu kuna timu ambazo huwa zinabahatisha. Labda tuseme ni nchi ndogo ambayo inaingia, yani ni nchi ndogo ndogo kwa maana kwamba ya kiuchumi na kijeshi, inaingia kwenye vita kupambana na nchi ambayo ni giant, nchi kama vile Marekani, tuseme nchi kama vile Tanzania inakwenda kupambana kivita, kivita kabisa, sio vita ya kirafiki, ni vita ambayo ni serious, wanapambana na Marekani ambao kimsingi unajua kabla ya kuanza hii vita ameshajulikana amshindi nani. Yaani kabla ya kuanza hii vita unajua kabisa kwamba hapa kimsingi anayeshinda huyu hapa, anayeshinda huyu hapa, ambapo kimsingi unajua kabisa kwamba huyu anakwenda kupoteza, kwamba anakwenda kupoteza tu, anakwenda kubuy time, lakini mshindi at the end of the day, mwisho wa siku anayekwenda kushinda ni huyu hapa. Ndicho kitu ambacho kilichopo katika ulimwengu wa roho, kwamba vita yote ile wewe ambaye wewe kimsingi pengine inakutesa, iwe ni jini, iwe ni majini mahaba, awe ni waganga, awe ni wachawi, awe ni mizimu huko kwenu, fahamu kabisa kwamba hakuna vita ambayo unaweza ukashindwa unapotaja jina la Yesu Kristo. Kila vita Yesu alishakushindia. Kila vita Yesu alishakushindia. Kwa hiyo hatuingii kutafuta mshindi, hatuingii kutafuta ushindi mpya, hapana. Ushindi wetu ulishapatikana kupitia Kristo Yesu, na sisi tunakwenda kuthibitisha tu, tunakwenda kutangaza, tunakwenda kumkumbusha Ibilisi endapo akijifanya amesahau, endapo akijifanya amesahau, kwa sababu ndo kitu ambacho hata Ibilisi mwenyewe anakijua. Na ndio maana nakwambia kwamba wewe angalia kwa watu ambao wanaofanya deliverance, akiwa anamwombea mtu, yani yanaweza akaja pale madude yakaanza kupiga mpaka kelele, yanacheka, yanatukana, yanakebei, yanadharau. Lakini kimsingi dakika mbili ni nyingi, dakika mbili ni nyingi tu. Kama mtumishi wa Mungu ana nguvu, dakika mbili ni nyingi. Akizamka tu pale pale dakika tayari ameshaanza kupiga kelele kwamba unatunguza, tunaondoka, unatunguza, tunaondoka. Hasa mpaka unajua kwamba huyu mtu amekuja, ili pepo limekuja linapiga kelele, si ni malkia wa bahari, linakuja linapiga kelele, nasema kwamba yani linajitapa kwamba mimi ndo nimekuja, mimi ndo mwenye nguvu. Lakini sekunde mbili tu tayari imeshaanza kupiga kelele, kwa sababu ni uongo ambao Ibilisi anajaribu kuweza kutengeneza. Hakuna ushindi ambao utakaopata wewe kwa akili zako. Ushindi wote unaopata kupitia Kristo Yesu ni ushindi ambao tumeshaupata, tumeshatengenezewa. Kwa hiyo ya kupasa kutembea katika mentality hiyo, ya kupasa kuweza kutembea katika akili hiyo. Na ndio maana sasa, yani hautakiwi kuweza yani kutengeneza nguvu kubwa sana kupambana.
Yaani yakupasa kuweza kujua kwamba nafasi yako wewe na hii vita, siingii kutafuta ushindi mpya, naingia kutekeleza ule ushindi ambao Kristo Yesu ameshaupata kwa ajili yangu. Hiyo mentality ni silaha tosha katika ulimwengu wa roho. Hayo maarifa, huo ufahamu ni silaha tosha katika ulimwengu wa roho. Ni silaha tosha katika ulimwengu wa roho. Sasa ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 15. Msomaji wangu naomba unifunulie, hebu washa mic yako. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 57.
Neno la Bwana linasema,
Yes. Karibu.
Neno la Bwana linasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Neno Mungu, Paulo anawaambia Wakorinto, anasema kwamba hebu angalieni kitu kimoja hapa. Anasema lakini Mungu huyu, hebu tumshukuruni. Kwa sababu gani? Pale ambapo kutakapokuwa kuna vita, endapo kuna vita itakapoweza kujitokeza kwamba huyu mtu anapambana majini mahaba, anapambana mizimu ya kwao, anapambana nyumba za baba, anapambana wachawi, anapambana waganga, anapambana roho za wenyeji, iwe ni kazini kwake, iwe ni nyumbani kwake, wamemfunga uzao, wamefunga ndoa asiweze kuolewa, wamefanya kina kile, wamefanya kina kile. Fahamu ya kwamba huyu Mungu ndiye anayetupatia kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani ushindi wetu sisi uko centered hapo, umeelekezwa hapo. Yaani kwamba haushindi kwa sababu wewe unapaza sauti sana, haushindi kwa sababu umefunga sana, haushindi kwa sababu unaomba kwa kutoka jasho mno, haushindi kwa sababu unagaragara sana. Hapana, hivyo vyote unavifanya ili uweze kutekeleza ushindi tu. Ushindi huo unaopata wewe unaupata kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo usidanganyike eti kwamba umefanya maombi afu bado ukaendelea kupata wasiwasi, ukaendelea kuwa na mashaka eti pengine hili jambo halijaisha. Hapana, hakuna kitu cha namna hiyo. Ibilisi ana kawaida ya kukudanganya, ana kawaida ya kukutesti ili urudi nyuma, akusheki imani yako, ajue kwamba huyu mtu anajua au hajui, anafahamu mamlaka yake au afahamu, anajua kwamba hii vita ina maana gani katika ulimwengu wa roho, anajua kwamba hii vita ilishaishaga. Na ndio maana unashangaa kuna mengine anakuja anakupiga mkwara, anasema kwamba mimi sitoki, mimi sitoki, mimi sitoki, au pengine uniwezi, tuko wengi. Lakini kimsingi ukishajua nafasi yako tu, ukishajua haya maarifa, utaweza kuomba kwa sababu Ibilisi anakujua, anajua unachokimaanisha, anajua kile huyu, yani huyu mtu anajua haya maarifa au afahamu, anakijua hicho kitu. Kwa jinsi ambavyo utakavyoweza kukionyesha kwa mamlaka, kwa nguvu, kwa kutamka, ndivyo jinsi ambavyo atakavyoweza kutii hicho kitu. Ana kawaida ya kujisaulisha, kuja kukusheki, kuja kukudeshi, pengine unajua au haujui. Kwa hiyo kimsingi ukiogopa kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kaujinga kakiroho ndani yake, kimsingi atakuangusha tu. Lakini ukishakuwa na maarifa kama haya, lazima utamshinda, kwa sababu hatutafuti ushindi mpya. Ni vita ambayo kabla ya kupigana tumeshajua mshindi nani. Huwa anapenda kutoa mfano. Angalia uchaguzi wa 2015 au 20 jinsi ulivyokuwa. Ni ushindi ambao yani 2020 ni uchaguzi ambao mshindi alikuwa anajulikana kabla. Hakuwa anajulikana kabla. Yaani hata yule ambaye alikuwa anakwenda kupambana upande wa pili alikuwa anajua kabisa hapa kimsingi mimi napigwa, hapa napoteza muda tu. Ndicho kitu ambacho Ibilisi alichokuwa anakifanya. Yaani mapambano, vurugu anazozileta kwako, amekulisha sui chakula, amekufanyia kina kile kile, ni vurugu ambazo anajua wazi kabisa kwamba hapa sina changu. Endapo huyu jamaa akifahamu tu, akijua tu hili jambo, mimi sina changu hapa, mimi sina changu hapa. Ndicho kitu ambacho, huu ni ukweli ambao hata Ibilisi anaujua, lakini Wakristo wengi hatufahamu. Wakristo wengi hatufahamu. Kwa hiyo yatupasa kuweza kufahamu, yatupasa kuweza kujua, hatutafuti mshindi mpya. Hatupigani vita huku hatujui tu kwamba mwisho wa siku itakuwaje. Kila vita unayoingia katika ulimwengu wa roho, endapo utakapotamka tu katika jina la Yesu Kristo, huo ushindi ni wa kwako. Huo ushindi umeshaupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nifungulie kitabu kile cha Wakorinto wa pili, sura ya pili 14. Wakorinto wa pili Sura ya pili 14. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 14. Karibu msomaji. Weza kutushangiliza dhidi ya kila adui katika maisha yetu. Kwa hiyo ni neno ambalo ya kupasa kuweza kutembea nalo. Ni neno ambalo ya kupasa kuweza kutembea nalo, kuweza kuliishi, ya kwamba hakuna vita ambayo utakayopigana mpendwa ukashindwa. Hakuna vita ambayo utakayopigana mpendwa ukashindwa. Yaani jini maba lisikudanganye. Usiwe una ukili wa kusema tu kwamba mtumishi, mimi na vita kubwa, mimi napingwa sana. Hapana. Hebu muone Mungu anayekushangiliza dhidi ya kila vita, dhidi ya kila adui. Usimtukuze Ibilisi kwa sababu tayari hana lolote analoweza kukushinda, kwa sababu yupo anayekupatia ushindi dhidi ya kila vita. Iwe ni kubwa, iwe ni ndogo, una uwezo wa kushinda. Yawe ni majini, yawe ni waganga, una uwezo wa kushinda. Anasema kwamba yupo anayetushangiliza, anayetupatia ushindi, anayetupatia kushinda, anayetupatia kushinda kila vita dhidi ya kila adui, bila kujali ni mizimu, bila kujali ni waganga, bila kujali ni dhidi kila vita, dhidi ya kila laana, si dhidi ya kila matamko, kila madhabahu ambayo itakayosimama katika ulimwengu wa roho kufanya vita na wewe, yupo Mungu anayeweza kukupatia kushinda. Kwa hiyo ni kuiweka akili yako iweze kutembea katika imani hii ya ushindi. Kwa hiyo haufanyi maombi bure. Huyu anayekupatia nafasi ya kushinda ndiye ambaye unamtaja kwa jina lake, unasema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sio maombi ya kupoteza muda, sio maombi ya kubahatisha, sio maombi ya kujaribu, ila unafanya maombi ukiamini ya kwamba tayari nimeshashinda, tayari nimeshashinda, tayari nimeshamiliki, tayari nimeshapata, tayari nimesharejesha, tayari nimeshapata kibali, tayari nimeshapata nyota, kwa sababu hakuna anayeweza kupitia. Biblia inazungumza hivyo kwamba yupo Mungu ambaye anatushangiliza kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo nikimtaja tu tayari mimi nimeshapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kile kitabu kile cha Warumi 8:37. Warumi 8:37. Warumi 8:37. Nisomee Warumi 8:37.
Neno la Bwana linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amen.
Katika mambo yote, angalia kinachotokea. Katika mambo yote, katika mambo yote, jini maba linakuja nasema huyu tuna uhali naye. Linakuja nasema kwamba huyu ni wa kwetu, tumemkamata tangu akiwa mdogo. Katika yote, katika yote, katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda kupitia Kristo Yesu. Ni mentality inabidi uweze kutembea, usimtukuze Ibilisi. Useme tu kama mtumishi, mimi na vita, yani ugonjwa tangu ukiwa mdogo, ila laana imempiga baba, imempiga sio na nani. Mtumishi usinione hivi. Usimtukuze, kwa sababu katika yote imetesa wote ndio, lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani katika yote ni kweli imetesa huko wengi, imekusumbua ni kweli, ugonjwa ni kweli kabisa ni wa kwako tangu ukiwa mdogo, lakini katika yote, katika yote utakapotaja tu katika jina Yesu Kristo, ukiwa na maarifa, ukiwa na imani hii, ukitembea katika ushindi, utashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna ambavyo utakavyoweza kusimama ukiwa na uelewa huu. Hakuna ushindi mpya utakaopata nje ya Kristo Yesu. Hakuna ushindi utakaotafuta nje ya Kristo Yesu. Ushindi wote unaotafuta upo umefungwa katika Kristo Yesu. Upo umefungwa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima uweze kutembea na akili hii, lazima uweze kutembea na mentality hii, lazima uweze kutembea nayo kwamba ushindi wako tayari ulishahakikishwa, ushindi wako tayari upo. Sio ushindi wa kutengeneza, sio ushindi wa kutafuta, ni ushindi ambao tayari ulishahakikishwa kupitia Kristo Yesu, ambaye unakwenda kutaja jina lake kwa kuliamini, kwa kuliamini ya kwamba tayari linafanya kitu katika ulimwengu wa roho. Yaani ni ukweli ambao Ibilisi anaujua, lakini Wakristo wengi hatujui. Wakristo wengi tuna changamoto katika ile eneo. Tunaona kama vile maombi ni patapotea. Maombi ni kitu ambacho kimsingi yani ni cha kujaribu. Maombi ni kama vile ni kitu ambacho ni cha kujaribu. Hatuoni kama ndo uhalisia. Hatuoni kama ndo ukweli. Hatuoni kama vile ni kitu ambacho ni cha, yani ngoja niwaambie kitu kimoja. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba ujasiri ulionao katika Kristo Yesu ufanane katika eneo hili. Hakuna anayeamini kwamba kesho ni Alhamisi.
Kila mtu anajua, kila mtu ana uhakika kwamba kesho ni Alhamisi. Kila mtu ana uhakika kwamba kesho ni Alhamisi na kesho ni tarehe 1. Sasa uhakika ulionao katika Kristo Yesu, unavyotakiwa kutembea, kama unavyotembea ukiamini ya kwamba tayari kesho ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, kesho ni Alhamisi, uhakika huo huo utembee nao pia unapokuwa ukifanya maombi ya vita. Yaani kwamba tembea nao kwamba tayari imeshakuwa. Yaani utofauti kati ya huyu anayesema katika jina la Yesu Kristo kinatokea na huyu katika jina la Yesu havitokei, upo hapo tu. Kwa maana huyu anaweka kwamba nikisema, nikizungumza tu, sitafuti ushindi mpya, ushindi ulishatokea. Ibilisi anaujua huo ukweli. Kwa natamka nikiamini kabisa kwamba tayari imeshakuwa. Ndio kitu ambacho cha kupasa kama Mkristo kuweza kukijua, kuweza kutembea nacho, kwa sababu hakuna ushindi mpya utakaweza kupata, ila huo ushindi ulishahakikishwa na Kristo Yesu. Ndio maana anasema kwamba zaidi, pamoja na yote, watapiga kelele, watakuja kucheka, watakuja kwa kulaumu, watakuja kwa matisho, watakuja kufanya kile kile, watakuja kile kile, watakuja wengi, wataclaim hiki, watasema hiki, lakini pamoja na yote, pamoja na yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ndio kitu ambacho inabidi uweze kutembea nacho, ya kupasa kuweza kutembea nacho katika kila maombi utakayoweza kuyafanya, ya kupasa kuweza kutembea nacho kwamba pamoja na zaidi ya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Naomba nisomee kitabu kile cha Marko 11:24. Marko 11:24. Marko 11:24.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Marko 11:24. Injili inasema kwamba kwa hiyo, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Angalia hii lugha inayotokea hapa. Angalia lugha inayotokea hapa. Nisikize kwa umakini sana hapa. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, yoyote myaombayo mkisali, yoyote mnayoyaomba, mnayopeleka maombi, mnaofanya vita, mnapofanya vita, mnaposali, mnapovunja, mnapong'oa, mnapoteketeza, mnapoachilia moto, sio kile kile, aidha uwe umeona, uwe hujaona, uwe umeanguka, uwe hujaanguka, uwe umepiga miayo, uwe hujapiga miayo, uwe umetema mate, umetapika au hujafanya hivyo, au umesimama mkavu kabisa mwanzo mpaka mwisho wa maombi, fahamu ya kwamba yoyote uliyoyaomba ambapo ulipokuwa ukisali, amini ya kwamba mnayapokea. Mnayapokea. Lugha iliyotumika inasema kwamba mnayapokea, yaani muda huo huo wakati mnaomba, sio kesho, sio kesho kutwa. Haisemi kwamba mtayapokea, kwamba mnayapokea muda huo huo, yaani the moment mnapoomba, the moment unapotamka, unaposema moto. Na ndio maana wale ambao wana karama ya rohoni, yale ya kuweza kuona kwamba unapotamka hivi vitu kwamba moto umeona, anaona moto kabisa. Anaposema chinja, anaona kweli vichwa vimeanguka mahali pale, ndio vimechinjwa. Mlikuwa mnaona shuhuda. Wale ambao wenye hiyo karama ya kuweza kuona, sio kitu kitakachotokea baadaye au kesho yake, ni pale pale anaona hicho kitu anaona kitu hicho kimeweza kutokea. Ni kwamba anayapokea muda huo huo. Lugha iliyotumika haisemi kwamba mtayapokea, anasema mnayapokea hapo hapo mnapofanya maombi. Kwa hiyo maombi sio kitu cha patapotea kama ulivyokuwa unafikiria. Maombi sio kitu cha patapotea kama ulivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo unapokea pale pale, na hicho kitu kinakuwa kimejidhihirisha katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe upo hivi, una function katika maeneo mawili. Wewe ni roho na una function katika ulimwengu wa roho, lakini vile vile una mwili na maana una function katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo muda huo huo ambapo unapokuwa umeomba unakuwa umeshapokea, na ndio maana unashangaa kwamba unamwombea mtu unasema moto, speed nalipuka, nasema kwamba unaniunguza, lakini litakapoweza kutoka haumuoni mtu akibabuka, hauoni mtu akiwa mweusi sehemu, haumuoni mtu akiwa amepata malengelenge sehemu. Hapana, unamwona akiwa ni mzima, kwa sababu huo moto ulikuwa unakwenda kweli katika ulimwengu wa roho, alikuwa anaungua kweli muda huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa alikuwa anaungua muda huo huo, na ndio maana nasema kwamba sio kitu cha kutokea kesho, kwamba unakemea pepo leo linatoka kesho kutwa. Hapana, alikuwa linatoka, linakuwa linatoka muda huo huo, linapokea moto muda huo huo, kwamba unapokuwa unaomba muda huo huo kitu kina happen, muda huo huo mnakuwa mnayapokea, sio kesho, sio kesho kutwa. Lugha iliyotumika hapa na uweze kuielewa kwa uzuri zaidi, uweze kuelewa kwa uzuri zaidi kwamba mnayapokea muda huo huo. Lakini angalia, kuna koma hapa inasema kwamba nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe mno. Hapa ndio lugha inapokuja ya kuonyesha kwamba hili jambo ili uweze kulimiliki sasa limeshatokea katika ulimwengu wa roho, linasubiri liweze kuja kudhihirika katika ulimwengu wa mwili na ulifurahie, litakuwa lenu. Ni lugha ya uhakikisho kwamba hicho kitu kitakuwa chako tu, huo ushindi utakuwa wako tu. Kwa hiyo ya kupasa kuweza kuendelea kutembea katika hiyo hali, ya kuweza kutembea katika hiyo imani, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kupasa kuweza kutembea katika hiyo hali, na ndio maana Biblia inasema kwamba mnayapokea muda huo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inapokuja katika ulimwengu wa mwili, inabakia hali ya kuweza kuyapokea, kuweza kuyamiliki yao ya kwako, uweze kuyaishi, uweze kuyafurahia, uweze kuona huo ushindi. Inabakia ni lugha ambayo unahakikishiwa kwamba unasema unapokea, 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 unaipokea baadaye. Ni kesho sawa, ni kesho kutwa ni sawa. Ndio maana kusema kwamba ya kupasa kuendelea kutembea, kuendelea kutembea, kuendelea kutembea katika imani ya kushinda, kwa sababu ulipoomba tu imeshakuwa, ulipoomba tu imeshakuwa, ulipotamka tu kuomba imeshakuwa. Bado kuendelea kupokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa sababu ndio kitu ambacho kama Wakristo ya kupasa kuweza kujua. Usipoweza kufanya hivyo hauwezi ukapokea. Usipoweza kufanya hivyo hauwezi ukapokea. Ngoja nikupate mfano. Mfano mzuri ni Yakobo. Yakobo 1:5 mpaka 7. Yakobo 1:5 mpaka 7. Ngoja nikupatie mfano. Yakobo 1:5 mpaka 7. Karibu.
Neno la Bwana linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu angalia hii lugha, natamani uweze kusoma vizuri sana huu mstari. Ukisoma kwa papara hauwezi ukaelewa. Hautaelewa. Hata mimi mara kwanza ulinisumbua, lakini mpaka nilipokuja ningesoma wala pindo nikaelewa. Biblia inasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, asa toa hekima, weka maombi ya vita. Akiwa anapambana jini maaba, akiwa anapambana mizimu na waganga na wachawi, aombe dua kwa Mungu awapae wote. Swala la kupewa limeshahakikishwa. Swala la kupewa limeshahakikishwa. Ndio maana tumerudi kwenye ile Marko 11:28 anasema kwamba amini ya kwamba mnayapokea muda huo. Kwa hiyo ulipoweza kuomba tu, Mungu awapae yote, ameshaachilia pale pale. Ameshaachilia pale pale. Ameshaachilia pale pale. Anasema kwamba Mungu awapae yote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo na shaka yote yule. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Angalia sasa, maana mtu kama yule asizani kuwa atapokea, sio kujibiwa. Sio kujibiwa. Asizani kama atapokea. Yule ambaye hataendelea kutembea kwa imani, swala la kupokea na asahau. Swala la kupokea asahau. Swala la kupokea limebezi, linategemea na jinsi ambavyo atakavyoendelea kutembea kwa imani. Sio kujibiwa. Hatuzungumzii kujibiwa hapa. Kujibu Mungu ameshafanya huko juu. Anasema kwamba Mungu awapae. Alipoomba tu Mungu akampa. Alipoomba tu Mungu akampa. Kama ambavyo imewezekana kwamba wewe pia ulipoweza kuomba tu Mungu akakupa, yani Mungu akakupatia. Mungu akakupatia. Umeweza kuona maono, umeweza kutoa mpaka shuhuda, ukasema kwamba mtumishi, ulivyokuwa ukiomba hiki nimeona hiki. Mtumishi Marondo alipozungumza hiki nimeona hiki, nimesikia hivi, nimesikia hivi. Tayari imeshadhihirika katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Mungu ameshakupatia.
Kukitoa katika ulimwengu wa mwili, amini, kukitoa katika ulimwengu wa roho, kukiingiza katika ulimwengu wa mwili kunahitajika process nyingine. Biblia inazungumza inasema kwamba ya kupasa kuweza kutembea kwa imani, ya kupasa kuweza kutembea kwa imani, usione shaka. Kwa sababu gani? Ukitembea na shaka, ukitembea na imani iliyoko na mashaka, mtu huyo Biblia inasema kwamba usidhani kama utapokea. Kwa hiyo kutembea na imani ya kuweza kupokea ndio kifaa cha kupokelea udhihirisho ambao Mungu amekupatia katika ulimwengu wa roho uingie katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Kwa hiyo kuenenda katika imani ya ushindi ndio kifaa cha kupokelea, ndio kifaa cha kupokelea huo ushindi ukapate kudhihirika katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Biblia inasema kwamba huyu mtu asidhani kuwa atapokea kutoka kwa Bwana. Tayari kimeshaachiliwa, tayari ameshajibiwa, tayari ameshajibiwa, tayari ameshaachiliwa, lakini kuna procedure ndogo ya kuweza kukipokea. Wakristo wengi tunakwamia hapo, tunakwamia hapo tu. Na ndio maana ukiangalia ndoto ulizoota Mungu kakujibu ziko ngapi? Zifuatilie. Kila maombi ukiingia unaota ndoto, unasema huu mwaka wangu Mungu ameshanijibu hiki, Mungu ameshanijibu hiki, lakini angalia matokeo. Umeshavaa mwili huo unabii ushavaa mwili, hiyo ndoto imeshavaa mwili, hayo maono yameshavaa mwili, umeshapokea? Hapana, shida iko hapa. Biblia inasema huyo mtu asidhani swala kupokea sahau, swala kupokea talisia kwenye bomba tu, swala kupokea talisia kwa jirani tu, kwa sababu kuna kitu anachokikosea, kuna kitu ambacho hakipo sawa sawa, kuna kitu ambacho hajaweza kukipractice vilivyo, hajakipractice jinsi inavyotakiwa, hajatembea katika ile imani inayotakiwa, hajatembea kwa imani ya kwamba tayari ameshapokea ushindi, ameshapokea ushindi, ya kupasa kuendelea vivyo hivyo, ukiamini ya kwamba tayari Mungu ameshaachilia, Mungu ameshanishindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Ndio kitu ambacho hakupasa kuweza kutembea nacho. Sasa kama ambavyo ulivyokuwa una uhakika kabisa, unajua katika Wakristo, katika kitu ambacho Wakristo huwa tuna uhakika nacho ni swala la kusamehewa dhambi. Mkristo huyo huyo anaamini hata kama ametoka kuua, ukimwambia njoo nikuongoze swala la toba, akiomba swala la toba tu pale ya kuweza kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akapokea toba, akapokea msamaha, anaamini ya kwamba Mungu ameshamsamehe na yuko tayari kwenda mbinguni muda huo huo. Anaamini kabisa kwamba hata Mungu akija muda huo niko mbinguni. Anaamini kila mtu, na mpaka imeshajengeka kwamba kwenye ibada zetu za makanisani, kwenye liturgia, akikosa segment ya kuomba toba tu haoni kama kasali. Imani yetu mbele za Mungu ingekuwa iko sawa sawa, ingekuwa iko sawa sawa, ingekuwa iko sawa sawa kama tunavyoamini ya kwamba Mungu ametusamehe dhambi, tukaamini na mambo mengine, tukaamini katika uponyaji, tungekuwa mbali sana. Imani zetu tunapopokea toba, tunapopokea kwamba tumesamehewa dhambi, huwa ziko juu mno, ziko juu mno. Mtu ametoka kuua leo, muongoze sala toba hata ya dakika mbili tu, ameshaamini kwamba Mungu kamsamehe, ameshaamini kwamba Mungu kamsamehe pale pale, anatoka na dunda, yuko kifua mbele, Mungu kamsamehe. Anaamini kabisa kwamba Yesu akija mahali hapa naenda mbinguni. Muombee sasa, muombee kwa habari ya majini mabwa, muombee kwa habari ya kupokea uponyaji. Bado anatoka na mashaka, anatoka na mashaka, kitu bado, yani hatembei katika ule ushindi, anadanganywa kwamba hii presha bado ipo kubwa. Kumbuka alichokuambia daktari, ukicheza tu unaondoka. Hii kansa ilimuondoa baba yako, ilimuondoa mama yako, na anatembea mule mule, haamini kama ameshapokea uponyaji. Sasa kama huyu Mungu unamwamini kwa haraka hivi katika toba kwamba ameshakusamehe, kwa nini usimwamini haraka katika habari ya kuponya? Kwa nini usimwamini? Kwa nini usitembee na imani hiyo hiyo kwa habari ya kupata kazi? Kwa nini usitembee na imani hiyo hiyo kwa habari ya kufanikiwa? Kwa nini usitembee na imani hiyo hiyo kwa habari ya kupata hiyo ndoa? Kwa nini usitembee na imani hiyo hiyo? Kama unamwamini kwamba ni Mungu anayeachilia toba, dakika moja tu, dakika moja tu umeingia kuomba toba kwa kamasi, unalia, unagaragara, unapiga dakika moja tu, dakika moja tu tayari huyu mtu ameshaamini na anatoka anacheka. Lakini hiyo imani hiyo inaenda wapi kwa habari ya kufanikiwa kwenye mambo mengine? Kwa nini usitembee na imani hiyo hiyo? Kwa nini usitembee na imani hiyo hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Wakolosai. Wakolosai 2. Wakolosai 2. Wakolosai 2 6 7. Wakolosai 2 mstari wa 6 na 7. Au wa 6 tu, nisome wa 6 tu.
Neno la Bwana linasema, basi kama mlivyopokea Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema basi kama mlivyompokea Kristo, hakuna neema iliyokuwa kuu kubwa kuliko zote katika dunia hii kama neema ya wokovu. Hakuna neema iliyokuwa kubwa kuliko zote hapa duniani. Weka zote, neema ya kibali, sijui uchumi, afya, kibali, sijui ndoa, sijui nini, zote hizo ni neema. Lakini neema iliyo kubwa kuliko zote ni neema ya wokovu, ya kufanyika kuwa wana katika ulimwengu wa roho na kuweza kuhesabiwa haki, kufutiwa hatia zote. Hiyo ndio neema iliyokuwa kubwa kuliko zote. Lakini angalia hiyo neema unaipokea vipi? Unaipata vipi? Hiyo neema ya kumpokea Kristo Yesu unaipata vipi? Unaipokea kwa imani. Unaipokea kwa imani. Unaipokea kwa imani. Kama neema kubwa hivi unaipokea kwa imani. Vipi neema hizi nyingine? Kwa unashindwa kutembea katika imani hiyo. Biblia inasema kama mlivyompokea Kristo, hakuna aliyeweza akamfungulia Kristo au akaenda akampokea pale stendi, akampokea airport akasema kwamba nimeenda kumpokea Kristo pale. Hapana. Ulimpokea kwa kuongozwa sala ya toba, umesimamishwa mahali pale, ukaambiwa nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, na ukapokea hiyo neema pale pale. Na unaamini kwamba Yesu hata akija muda huo mimi mbinguni nimo. Mimi mbinguni nimo, na unaamini hivyo, unatembea kifua mbele ukasema kwamba mimi ni Mkristo. Umepokea hiyo neema. Umepokea hiyo neema. Biblia inasema kwamba kama uliweza kumpokea Kristo katika imani hiyo, nenda hivyo hivyo katika mambo mengine yote. Nenda hivyo hivyo. Usipinde, usipunguze, usiharibu chochote. Nenda hivyo hivyo katika habari ya kazi. Nenda hivyo hivyo kwa habari ya hiyo ndoa. Nenda hivyo hivyo kwa habari ya huo uchumi. Tembea hivyo hivyo kwa habari ya kufanikiwa. Tembea hivyo hivyo kwa habari ya kupona. Kama uliweza kupokea hiyo neema iliyokuwa kubwa kuliko zote, ukaweza kuipokea kwa neema, mbona haya mambo mengine unatamani kuweza kuona? Wakati unampokea Kristo ulimuona? Ulimpokea pale stendi? Hapana. Ulipokea kwa imani. Kama uliweza kumpokea kwa imani, tembea hivyo hivyo katika mambo mengine yote. Biblia imezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yatupasa kuweza kutembea na imani hiyo ya ushindi. Yatupasa kuweza kutembea na imani hiyo ya ushindi. Yatupasa kuweza kutembea na imani hiyo hiyo ya ushindi katika maisha yetu, na ndipo ambapo utakapoweza kuona ule ushindi ukidhihirika katika maisha yetu. Hauwezi kutembea na hiyo imani, huo ushindi utausikia tu. Yakobo amezungumza, huyo mtu hatapokea, tusidanganyane, hatapokea huo ushindi. Hatapokea huo ushindi. Yaani ni sawa kama vile atalaumu tu kwamba nimepiga 21, nimepiga Danieli, nimepiga Singa, nimepiga Tatu Kavu, nimepiga na mtumishi fulani, lakini sio ni matokeo. Shida sio maombi, shida ni yeye. Ile imani haneni nayo jinsi ambavyo neno la Mungu linavyotaka. Huo ndio uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa kuweza kubadilika, yatupasa kuweza kubadilisha mtizamo wetu, yatupasa kuweza kutembea na imani hiyo hiyo ya ushindi. Ukiwa na mentality hiyo, ukiwa na uelewa huo, ukiwa na akili hiyo, ukiwa na maarifa hayo ya kwamba hakuna vita ambayo haujaweza kushindiwa, tayari alisha kushindia. Kwa hiyo kama ulivyoweza kumkubali Yesu Kristo, kama unavyoweza kuamini kabisa kwamba tayari Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, amekufa kwa ajili yako, na ukaomba kwamba nikiomba toba kwa Mungu, Mungu hachukui wiki kunisamehe, Mungu hachukui mwezi kunisamehe, ananisamehe pale pale, na unaamini, watu kifua mbele kabisa kwamba Mungu ameshanisamehe. Tembea katika imani hiyo hiyo hata kwa habari ya kupata kazi. Ibilisi asikudanganye kwa lolote, asikuletee fikra zikakutoa hapo, asikuletee vita vikakutoa hapo, asikushawishi kwa chochote kichwani mwako. Tembea na imani hiyo hiyo, tembea na imani hiyo kwamba tayari Mungu ameshanisamehe, Mungu ameshanipatia, Mungu ameshanivusha, Mungu ameshanishika mkono, Mungu ameshanibadilisha, Mungu ameshanirejeshea, Mungu ameshanishindia hii vita tayari. Ndivyo jinsi ambavyo utakavyoweza kutembea katika imani, na ndipo utakapoweza kupokea, kwa sababu usipotembea katika imani, Biblia inasema usitegemee, usidhani kama utapokea. Usitegemee, usidhani kama utapokea. Kwa hiyo yakupasa kuweza kurekebisha hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu sana. Kuna tamani twende tukafanya maombi, lakini kesho tutakuja kufanya maombi kwa uzuri zaidi. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya maombi, tutadedicate kwa ajili ya maombi tu, ya kuweza kuomba kwa ajili ya kuweza kurekebisha hivi vitu vile ambavyo tumeweza kuvipata siku jana na leo. Kwa hiyo natamani tukaweze kufanya maombi mahali hapa katika ile eneo. Mwambie Mungu, ninaomba hiyo neema ya kuweza kutembea katika imani, ya kuweza kutembea katika imani, nikiamini ya kwamba tayari umeshanishindia. Ni imani ambayo ni mwenendo ambao utakaonifanya niweze kupokea kutoka kwako, kwa sababu pasipo hiyo siwezi nikapokea.
Siwezi nikapokea. Ukamsii Mungu aweze kukupatia hiyo neema ya kuweza kutembea katika imani hiyo, ya kuweza kutembea katika imani hiyo, ukiamini kabisa kwamba tayari Mungu ameshaachilia, Mungu ameshakupatia, Mungu ameshakuachia vyote katika ulimwengu wa roho, na unakwenda kuvipokea katika ulimwengu wa mwili pia. Vitadhihirika, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, vitadhihirika tu. Imani yako uendelee kutembea nayo, uendelee kutembea katika imani ya ushindi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame muda huu sasa, tuifingie katika maombi. Yes, simama. Riba sataramanda remeshetirikanlishata ribra roka sataradaya. Yes, hebu sema asante Mungu kwa neema ya ajabu uliyoiachilia tena katika siku ya leo. Ninatambua ya kwamba ninasadiki moyoni mwangu, huu ni mwaka wangu, ni mwaka wa maajabu, ni mwaka wa miujiza. Haya maarifa uliyoiachilia ni maarifa kwa ajili yangu, kwa sababu umekusudia yaliyo mema, umekusudia kunitenda mema, umekusudia kunitenda mema, umekusudia kunifanyia yaliyo makuu katika maisha yangu. Ninakushukuru kwa neema hiyo, ninakushukuru kwa neema hiyo. Ninaomba neema yako ikapate kuwa juu yangu, ikapate kuwa juu yangu, nikatembee katika maarifa haya, katika uelewa huu, katika imani hii ya kwamba wewe Mungu unanipatia nguvu, unanipatia uwezo wa kunishindia, wa kunishindia dhidi ya kila adui, dhidi ya kila vita, dhidi ya kila adui anayesimama kupigana na mimi, kupingana na mimi katika ulimwengu wa roho. Unanishindia dhidi ya kila vita, dhidi ya kila vita, mahali popote pale, mahali popote pale iliponyanyuka kunipinga. Asante Mungu kwa neema yako. Ninakuomba sasa ukazidi kunijaza ile neema na ile imani ya kuweza kutembea, ya kuweza kutembea na kuweza kutembea na ule imani ya ushindi, na ile imani ya ushindi ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, katika maisha yangu yote, katika maisha yangu yote. Niamini ya kwamba wewe Bwana umeshaachilia ushindi, umeshaachilia ushindi, umeshaachilia ushindi. Upo katika ulimwengu wa roho, upo katika ulimwengu wa roho, na unakwenda kuwa kweli, na unakwenda kuwa kweli kwa kadri ambavyo nitakavyoendelea kutembea katika imani hiyo, katika imani hiyo, katika imani hiyo. Ninakuomba sasa ukaimarishe imani yangu, ukaimarishe imani yangu, ukaimarishe imani yangu, nikatembea katika neema ya ushindi, katika imani ya ushindi siku zote katika maisha yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ukaniimarishe, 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 ukaniimarishe katika jina la Yesu. Yes, omba, omba sasa, omba aimarishe imani yako isitindike, isitindike. Aliimarisha imani ya Petro, aliimarisha imani ya Petro, haikuweza kutindika. Hebu msii pia akaimarishe, hebu msii pia akaimarishe imani yako, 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 ukatembee katika ushindi. Usidanganywe na chochote ambacho ibilisi atakachoweza kukiachilia usiku wa leo katika maisha yako. Usidanganywe na chochote ambacho ibilisi atakachoweza kukiachilia, atakachoweza kuachilia kwa ajili ya kuweza kukutoa katika imani. Mwambie tu akaimarishe imani yako, akaimarishe imani yako, ukaamini ya kwamba yote uliweza kuyaomba Mungu ameshasikia, ameshakushindia, ameshakushindia, na hajakushindia ulipoomba, alishakushindia tayari, alishakushindia tayari hata kabla hujaomba. Yoyote ambayo umeweza kuyaomba tayari ameshafanya, tayari ameshafanya. Yapo katika ulimwengu wa roho, yapo katika ulimwengu wa roho, umeshayapata, umeshayapata, lakini bado kudhihirika, lakini bado kudhihirika katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa mwili. Mwambie tu Baba, naomba nikatembee na imani hiyo, naomba nikatembee na imani ya ushindi, naomba nikatembee na imani ya ushindi, naomba nikatembee na imani ya ushindi, naomba nikatembee na imani ya ushindi siku zote katika maisha yangu. Imani ya ushindi katika kumiliki, imani ya ushindi katika ndoa, imani ya ushindi katika kutawala, imani ya ushindi katika vita, imani ya ushindi katika kuongezeka, imani ya ushindi katika kuimarika, imani ya ushindi katika kupata, imani ya ushindi katika afya njema, imani ya ushindi dhidi ya magonjwa, imani ya ushindi dhidi ya laana, imani ya ushindi dhidi ya kila vifungo katika ulimwengu wa roho. Ninaomba hiyo neema ikapate kuwa juu yangu, ikapate kuwa juu yetu Baba. Tuimarishe, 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 tupatie neema kuweza kutembea, tupatie neema kuweza kudhihirisha, tupatie neema kuweza kudhihirisha ile nguvu zako na uwezo wako katika maisha yetu Baba. Tusiweze kuondoka hapo, jicho lako lisiweze kutuangalia, jicho lako likazidi kutujaza hiyo neema, likazidi kujaza hiyo neema Baba, tukazidi kutegemea wewe, kukutii wewe, kukusikiliza wewe na kufuata wewe katika maisha yetu yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikaramandirishanda rebrarosa kataya remendere kandribosha korika ribrarosa taradaya remendere kandrishata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naitukuza na kulibariki jina lako. Wewe ni Mungu ambaye ulimwambia Petro, ulimwangalia Ibilisi alikuwa akimtafuta kwa ajili ya kuweza kumpepeta kama ngano, lakini wewe ni Yesu ambaye ulisimama na ukamwambia kwamba kazi yako unamwombea imani yake isitindike, ili atakapoweza kuimarika akaweze kuimarisha wengine pia. Baba, nakusihi na kuomba, imarisha imani zetu, tukazidi kutembea na imani ya ushindi katika maisha yetu. Tumeomba we Mungu umeshafanya, tumeomba we Mungu umeshatenda, tukiamini ya kwamba vyote ambavyo tumeweza kuyaomba tayari Mungu umeshafanya, ili uweze kutukuzwa, ili uweze kuabudiwa, kwa sababu katika yote ambayo tumeweza kuomba Baba, kuna ajenda yako, ili jina lako na utukufu wako Yesu Kristo ukazidi kutukuzwa wewe peke yako, kwa sababu ni Mungu unastahili. Tukiamini ya kwamba Mungu umeshatenda, Baba, nasema asante kwa sababu imani zetu unakwenda kuziimarisha leo, unakwenda kuziimarisha sasa, unakwenda kuziimarisha leo, unakwenda kuziimarisha sasa. Hakutaweza kwa namna yote ile kuweza kutoka katika uwepo wako Baba. Macho yetu ya kutizame wewe, masikio yetu ya kukusikilize wewe, macho yetu na mioyo yetu iweze kukuegemea wewe, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu hai. Tujalie hiyo neema Mungu wake siku zote katika maisha yetu, tupatie kukutii, tupatie kukufuata, tukupatie kuweza kuishi katika kile kicho ambao Mungu umekusudia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Yes, Bwana Yesu asifiwe.